Na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunafanya kazi kubwa ya kuwezesha au kuratibu mashirikiano ya kibiashara ili wawekezaji hawa waweze kuja kuwekeza kwa kushirikiana na wazawa wa Tanzania. Badala ya kusubiri wao waje, tunadhani ni muda mwafaka tuwavutie. Lakini ombi kwa Watanzania tushirikiane nao kwenye uwekezaji huu, kwa sababu tusiwaachie wageni baadaye tukaja kulalamika kwamba wageni wamemiliki biashara. Kwa ndio maana tumesema tunaandaa forum hii, makongamano haya. Kutakuwa na majadiliano kati ya wafanyabiashara B2B, wafanyabiashara wa Tanzania na wageni, ili washirikiane, Watanzania wafanyabiashara washiriki. Na ndio maana kwenye sheria zetu za uwekezaji tunataka kwenye biashara zote ambazo wageni wanawekeza, Watanzania angalau, ili yule mwekezaji aweze kuwa na uhalali, lazima si chini ya 20% imilikiwe na Watanzania. Sasa ni muda mwafaka wa Tanzania kushirikiana na wawekezaji hawa wakubwa ambao tunawavutia leo kutoka India, ili badala ya kuingiza bidhaa kutoka nje, kwa maana kutoka India, tuzalishe hapa Tanzania nchini kwa kushirikiana na hawa wageni wawekezaji. Kwa kongamano hili leo ni zaidi kwenye kuvutia wawekezaji kwenye maeneo ya uzalishaji na uwekezaji thamani, rasilimali zetu tulizonazo, madini, sekta ya kilimo na mawasiliano, ili tuzalishe bidhaa hizo na mahitaji yao hapa kwetu nchini.
Sote tunafahamu namna ambavyo nchi ya India imepiga hatua kubwa sana katika sekta ya afya. Kwa hiyo tunataka na sisi tuweze kuifanya nchi yetu ya Tanzania iwe ni kitovu cha utalii tiba, ambao huu utalii tiba sio tu utatoa huduma kwa Watanzania peke yake, lakini pia katika nchi jirani ambazo zinatuzunguka. Na hiyo nafasi tunayo kwa sababu tunafahamu ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambavyo amewekeza kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo kwa kuwa India imepiga hatua sana katika sekta hii, tumeona ni muhimu sana tujikite zaidi kwenye sekta hii ya afya, na ndio maana hata katika hotuba yangu nimegusia sana sekta ya afya. Ukiangalia tuna import karibia asilimia 85 ya vifaa tiba pamoja na madawa na kutoka nje ya Tanzania. Katika hiyo asilimia 85, takriban asilimia 60 inatoka India. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani kulivyo na potential kubwa kama tutafanikiwa kuwavutia wawekezaji kutoka India katika sekta ya afya kuja kuwekeza na kuanzisha viwanda vya kuzalisha madawa pamoja na vifaa tiba, ili hayo madawa na vifaa tiba yaweze kuzalishwa hapa hapa nchini. Tutapata faida kubwa, lakini pia tutatoa ajira kwa vijana wetu.
Ili kutekeleza ile dira ya mwaka 2050 ambayo tunatambua kwamba inaenda kuongeza pato la Mtanzania, lakini uchumi wa nchi unaenda kukua zaidi. Kama taasisi, kama mamlaka inatakiwa kwanza iweze kuwawezesha Watanzania waweze kuhodhi uchumi wao wa ndani. Na kuhodhi uchumi wa ndani, tunakuwa sisi tuna nguvu kazi, tuna resource, mali asili, lakini tuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikawavutia wawekezaji kutoka nje kuja hapa kuwekeza nchini. Kwa hiyo kupitia taasisi hii ya TISEZA tunawahamasisha wawekezaji wazawa waweze kuungana au kufanya joint venture na wawekezaji kutoka nje ili kuweza kuongeza ufanisi zaidi katika production au katika uzalishaji katika maeneo tofauti ambayo dira ya maendeleo imeweza kuyaelekeza ili kuweza kufikia ule uchumi wa hali ya juu.